Nipo na Kiwale, nipo na Lina Yanga. Huyu ni shabiki wa Simba, huyu ni mwanachama wa Young Africans, lakini wako pamoja, wamenishangaza. Nataka nijue leo kwa nini wapo pamoja, kwa nini mpo pamoja?
Kwa sababu mimi mwenyewe kwa maamuzi yangu nimeamua nimchukue huyu Lina Yanga. Tunaona mpaka kitambi kwao kuna raha, inabidi ujisogeze kidogo kwenye raha.
Migogoro imekushinda
Migogoro imenishinda, vidonda vya tumbo sitaki mimi.
na wewe umempokea.
Unfortunately enough, not being a fiancé, but is my husband to be, and soon we'll be arranging, we'll be announcing the amendation of the marriage. So get prepared because the marriage, I think it will be so sweet because we are getting happiness in Young Africans. Muulize hata yeye.
Kwa hiyo amefuata furaha tu. Je, kwao akianza kupata furaha sasa kukimbia
I know. I think the happiness of Yanga, it will not be beyond the happiness you will get in another side.
Kwa sababu kwanza furaha kwetu nahisi itachelewa kuja.
nini?
Itachelewa kwa staili hii itachelewa.
Migogoro mingi
Migogoro mingi, viongozi wanagombana, wachezaji wanaletwa kina Dumbia, huku beki Duchu, huku beki si sasa huku
Sometimes unajua my dear, mme wangu. Yaani mimi mpaka nawaza hii pako na nili Dumbia wangenipa nafasi mimi ningecheza. Hizi bleaches unazoziona?
bwana Lina wewe.
Ningecheza Dumbia na goli huyu hapa vipi hapa ni chochote Dumbia anashindwa hata kumchenga hata mtu mmoja. Mnasema ndo striker wote player, ndo X factor.
Yule ndo X factor.
Ndo sijui
X factor nani ni Ismail Mgunda bana.
Ismail Mgunda bwana wa Simba.
Ndo X factor wa Simba, lakini viongozi wanashindwa kujua ni wanatukosea. Wanatukosea. Sisi tunapokuja kuangalia mechi za Yanga, afu tunaona Yanga anavyo perform, wanacheza vizuri, wachezaji wote wana quality kali. Umeona? Ukicheki hata wadada wazuri kama mke wangu hapa wapo. Kuna kila kitu. Kwa hiyo end of the day sisi tutakuja taratibu kuangalia mechi za Yanga. Taratibu.
Unataka kusema Yanga wamebeba kila kitu kizuri kutoka kwenu?
Kila kitu.
na Duchu ni
Hebu imagine, upande huu tuna Duchu, upande huu tuna Kibabage.
Yanga wana nani na nani?
Yanga upande huu wanaboka, wanazimbwe. Kule huku wanaboka, wanazimbwe. Wana Yao Kouassi, wana nani?
za kwanza.
Zakwani. Yule Zakwani, yule Zakwani na yule Nangwanda.
Player. Wataplayer hao. Wataplayer hao.
Hao ndo water player. Ni water player? Kweli pale water player.
Mawata player.
Wale wanajua boli. Kusema la ukweli, engineer asipochukua klabu bingwa msimu huu sijui. Sijui.
Kweli, and speaking kuchukua klabu bingwa, yani tuna advantage kubwa kwa sababu almost timu nyingi ambazo zilikuwa zinashiriki klabu bingwa msimu uliopita zimeenda shirikisho.
Amejizatiti serious.
Al Ahly, yani ni timu chache kama sio tatu ambazo zilikuwa msimu uliopita ni ndo zinashiriki klabu bingwa.
Hey.
So speaking of the what of the cup, we're gonna make it the trophy, we're gonna bring it in here in Tanzania. Sio kwa wachezaji kama Doumbia.
Kwa hiyo Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kuleta hilo taji hapa nyumbani.
Mimi nakwambia
Nakwambia.
Na wewe umekubali kabisa.
kabisa asilimia. Sasa mpira si unaonekana? Yaani mtu yote anayejua football akipima hapa Engineer Hersi alichokifanya, amefanya hii ligi yetu si amefanya, anaenda kuheshimisha ardhi ya Tanzania kuchukua kombe la klabu bingwa kuleta hapa pap. Kwa sababu kwa kikosi hiki alichonacho anaenda. Ligi tushasamee, sisi wana Simba tushasamee. Ligi mwache achukue. Una sasa una haya.
Mechi ya pili hii Kiwale ushatupata ulo.
Nyota njema unaonekana saa ngapi?
Haya. Mechi mbili kadi mbili. What do you expect? Haya, let's say tuweke maximum calculations, kila mechi mchezaji anapata red card. Unategemea wachezaji gani ambao they will offer you something which is sweet? Sisi tuna Boka pale, unamzungumzia Boka ambaye last season it's like wamemrecycle from a new person. Msimu ujao kuwa na kiwango kizuri, sasa hivi anapiga intercrosses zinaitwaje?
Lina,
Hapo hapo anapiga, umeongea Kiswahili, rudia Kiingereza.
Is beating the intercrosses.
nikupe risiti yako. Mara mwisho tumeongea ukasema huyu wauzwe.
Nani huyu?
Wewe.
Mimi nilisema kweli. Kwa msimu aliyokuwa anaonyeshwa, kiwango alichokuwa anaonyesha Boka, mimi nilikuwa na 100% mimi Boka nilikuwa nasema anaachwa. Lakini For now, yani Boka amewaka vibaya mno, yani amekuwa na kiwango kizuri. Kumwanzisha mbele ya Mohamed Hussein anastahili sana kwa sababu amekuwa na kiwango kizuri. Boka zamani alikuwa kupigia zile intercrosses zikaenda direct.
Kwani yule Boka ni Muhaya au ni Mkongo?
Ni Mkongo wale.
Ah, ana nguvu.
Ana nguvu.
Kama
Yani
Ni Muhaya.
Muhaya. Kajua Muhaya kwa wana nguvu hawa.
kuna mashangazi nilikuwa nimekaa nao na kuibia bebi wangu. Sasa wewe ulikuwa umeenda toilet. Wamekaa I say huyu Boka ni mwanaume I say. Chiki anavyo nanili anavyopiga mpira unatii kwenye miguu yake. Alafu kuna jambo wamenongonezana. Na hisi wameongea kitu fulani kama cha tofauti.
Cha tofauti. Yule Boka ningekuwa na dada mzuri ningempa. Kweli?
Simba tena.
Hey, au nimpe Agi Simba.
Tumpe Simba yule.
Yule Boka tumpeage.
Yule tumpe apate la.
Tumpeage au Baby Mary.
Mary tena.
Asikose la sehemu zote.
Agi au asikose raha.
Na yeye akaenjoy.
Kwenye Simba akaenjoy.
Akaenjoy au at least tumvute vute huko kidogo.
Tumvute vute ndio.
Wewe si nimekuvuta? Ah, wewe si umenivuta na yule tumvute.
Mimi ni tumvute.
Yule tumpe kama sio Agi au Kemziwanda, Mkeziwanda atapigana.
Baby Mary. Kemziwanda watapigana ngumi.
Watapigana. Watapigana.
Watapigana ngumi.
Yule tumpe Baby Mary au Agi. Au Agi.
Lakini kama ugomvi ukiwa mwingi sana tumpe Kemziwanda wakamalizane, watapimana nguvu.
Tumvute vute na huku. Ah, zitapigwa.
Wapimane nguvu kwa sababu
Boka mumpe K Mziwanda.
Boka ana quality nzuri sana. Anaweza kawa na nguvu, mambo yakawa hayaendi kwa Baby Mary. Unajua watoto wa mama Baby Mary akisema sasa tunampea
Wote watumie nguvu nguvu.
watumie nguvu.
Yule tumpe Kemziwanda yule.
Onda Kemziwanda nguvu.
Nguvu nguvu. Tumhamishie huku taratibu. K atamdanganya danganya atamia huku.
Ndio.
Maanake beki mnao wengi, hebu tupeni hata Boka.
Tutawapa.
Ngoja tutaongea na tajiri Mo, hata Boka watupe at least.
Yanazungumzika.
Wakati Mohamed Hussein anaenda Yanga, nyinyi mashabiki wa Simba mlikuwa mnasema kazeeka hana lolote.
Ah, mimi sikusema. Anosema hivyo alikuwa hajui mpira. Mohamed Hussein, Tanzania hii beki gani wa Tanzania kwenye ardhi ya Tanzania ambaye anaingia kwenye kiwango cha Mohamed Hussein? Zimbwe. Nani? Hakuna. Zimbwe anajua mpira, anajua kwenda na target, ana akili ya mpira, kila kitu anacho.
Zimbwe.
Yule Boka sio Mtanzania, lakini kwa Zimbwe ni msimu huu tu ndo anaanza kufurukuta.
Ndo anaanza kufunguka. Yeah.
Mtanzania gani ameweza kushika namba yake? Wachezaji wote wanakuja, wanaondoka, yeye kasimama kwa nafasi yake pale pale. Kipindi huko Simba hakuna mchezaji wa kigeni alokuja kusurvive pale kwenye namba yake, hakuna. Leo unasema eti anaenda kusema kazeeka wewe, we Zimbwe kazeeka.
Zimbwe mbaya. Kazeeka, kafunga goli.
Yule ndo kwanza pale kaja Yanga kashusha miaka na miaka 16.
Sheshe.
Kasheshe.
Zimbwe yule bana miaka 16.
Aya sasa ya
Kwanza haruhusiwi hata kuvaa Sport Pesa hapa mbele, atakiwa azibe Zimbwe yule pale.
Mtoto mdogo kabisa.
Mtoto mdogo mbichi kabisa.
Wewe haikuumi.
Ah, inaniuma. Nimekuta pale alikuwa kagamia nikamwambia sina namna.
Au ndo huna namna.
Nilimwambia pale kaka, rudi nyumbani unatutesa. Akasema ah, fresh. Wakiweka mpunga narudi, hela hawana matajiri.
Sasa hela iko benki lakini
pesa ziko benki.
Sasa hela inakaa benki jamani. Mimi mwenyewe hela nimeweka kwenye wallet mke wangu eti.
Baye ziko au tu kama vipi nanili wewe unaona unatuona tuna njaa sana.
Tajiri anasema hela iko.
Ile buku nanili alionipa Mpenja shika 2000 hapa.
Na mimi nimpe au ngoja ngoja kwanza.
Tunashika. Mpe.
Tutakosa nauli.
Ngoja. Ila yao yao, dhambi za yao yao naomba nipewe mimi na mme wangu au unasemaje?
we
Kweli hata mimi nimepokea za ya ukwasi.
Yao kwa
au vipi? Utaki kuzipokea?
Sawa, nimepokea kwa sababu ni wewe.
tusipewe sote.
Tumalizie. Kwa hiyo Kiwale sasa hivi una enjoy maisha.
Ah, na enjoy kote, nakuja mechi za Yanga na enjoy, narudi naye baby wangu na enjoy. Na enjoy mimi vidonda vya tumbo nishakwambia mimi sitaki. Mimi sitaki shida.
Hutaki shida.
Nampikia ndizi mme wangu, nampikia senene pale, akija uwanjani anaiona Yango, anamuona Zakwan, anamuona Fredi Kangwan, anamuona Max ana perform.
Ndizi za Bukoba.
What do you want in this life?
Lazima
Kila kitu napata.
Unapata.
Yanga na enjoy. Yanga na enjoy ila sijahama. Mimi ni Simba ila Yanga na enjoy. Ninakuja kuangalia mechi za Yanga siku zote.
Kwa hiyo umekuja huku kwa ajili ya kupata furaha tu.
Kule kwetu nitaenda kuangalia mechi, huku nitakuja kwenye furaha.
Nimekuelewa.
Umenielewa? Kwenye timu yetu ikicheza naenda kuangalia mechi.
Huku unakuja kupata furaha.
Huku nakuja kupata furaha. Na enjoy football inavyochezwa. Namuona engineer pale. Yaani kila mchezaji akipiga pasi pale namuona engineer Hersi. Zao la engineer Hersi.
Unaiona kuna muda unasema hivi nani, kuna nani yule Aidan yule wa Coastal Union alimvuta Shalulile hivi shati. Nikasema wewe unaivuta bilioni 1.8. Unaivuta unaiumiza. Mme wangu nibembeleze.
Alafu kuna alikuwa analia, kuna muda akasema tulia tulia, ndio mchezo wa kiume. Kuna muda ni kuna mchezaji akikosa na unalishia, unasema ah, baadaye unakuja ah, kumbe Yanga.
Unalia kweli, unalia kweli.
Basi pole pole.
Anaiumiza bilioni.
Pole.
Bilioni 1.
Pole pole pole.
Pole.
Pole pole.
Alikuwa haoni kama ile ni bilioni 1 ya Yanga.
Alafu yule mchezaji wa Coast yule ni yule Mkongo.
Ila Aidani sio Mkongo, Aidani yule namba 26.
Namba 26. Pole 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 pole.
Haya haya, ukapumzike, ukapumzike.
Ngoja nimpeleke pole. Huyu Aidani.
Mkapumzike. Haya, nende nende nende.